Nimefurahi sana kwa uwepo wenu, kwa kuja kutusupport hapa, kwa sababu leo tumefungua duka letu inaitwa Shop with Paula ambalo liko Sinza Mori, karibia na Small Planet.
Small Planet.
Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunapatikana hapa kwa sababu mwanzoni duka letu lilikuwa liko kule karibia na Mlimani City, tukalifunga. Ilichukua muda mrefu kufanya marekebisho hapa mpaka tumefikia hapa leo tulipofikia. Sisi kama familia tunafurahi sana na tuna watu nyuma yetu ambao wametusupport mpaka tumefikia hapa, so tunashukuru sana. Karibuni wateja wetu, najua walikuwa wako, tulikuwa tuna wateja wengi kwa kipindi kile, lakini wakawa kwa hiyo tunawaomba wateja wetu warudi, watusupport. Tumerudi tena kwa nguvu mpya. Yeah, tumewaletea vitu vizuri zaidi. Yes. Paula, ongea kitu chochote.
Paula, ongea na
Nawakaribisha sana wateja wangu wote waje hapa Sinza Mori karibia na Small Planet kwenye duka letu jipya. Wanisupport kama walivyokuwa wananisupport mwanzo. Sasa hivi nimewaletea vitu vizuri, wanaume nao wanaweza kupata vitu vyao. Karibuni.
Okay, sawa. Kitu gani cha special ambacho pia leo kwenye shop Paula tofauti na lile duka la mara kwanza ambalo pia tulikuwa tunaliona pale Mwenge, I think. Yeah.
Duka la Mwenge lile lilikuwa kwanza dogo, halina space. Ili tumeongeza ukubwa kidogo. Duka la Mwenge lilikuwa halina vitu vingi, hapa kuna vitu vingi, wanaume wana vitu vyao vingi vizuri.
Vizuri.
Yaani tuna vitu vingi original vizuri sana. Yaani na tofauti ilivyokuwa na mwanzo. Yaani tumejifunza vitu vingi. Kwa sababu mwanzo unajua ukianza biashara, unajua wateja wanataka nini, wanapenda nini. Kwa hiyo tumejifunza na tumeweza kuwaletea kile ambacho watu wanataka.
Okay, sawa.
Okay, Paula, sorry mara moja. Kajala amesema kwamba kuna watu ambao pia wamewasupport, si ndio? Labda pengine ungewataja baadhi ya watu ambao pia wamewasupport kwa namna moja au nyingine.
Tunao watu wengi ukiacha na familia yetu ambao wazazi wangu, bibi yake na babu yake Paula, na
Kaka wa familia.
Eh,
inabidi watusamee jamani, umeme TANESCO inatuua sana.
umeme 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 umeme.
Kuna Lamata my best friend, kuna Omari ambaye mimi ni mkwe wangu, ni mkwe wangu kabisa, mkwe wangu.
Limeisha hilo.
Alafu familia, mnaziona familia.
Of course.
Ehe, anko kama anko hapa.
Japo bipolar, vumilieni.
Kwa tuna watu wengi sana ambao wanatusupport. Omari aliposti kama kumpongeza Paula kwa ajili ya kufungua duka, lakini kwa sababu tayari binadamu walikuwa tayari wana hizo vitu, Paula na ujauzito, Paula na ujauzito, kwa hiyo wamejijibia wenyewe. Na sisi inabidi tuangalie tu kwa sababu wao ndo wanaongea. Lakini sisi tunachojua Omari alikuwa anaongelea kuhusu duka.
Lakini hizi rumors zinazozungumzwa ni kweli Paula ni mjamzito?
Nyinyi mnavyomuona ni mjamzito huyu?
Unaona sema hivi? Pua kama imevimba.
Okay, sawa. Hapo Kajala, hapo
Kwa
Kwa gani?
Kajala kuhusiana na ujauzito. Sawa. Mtoto wako kwa umri bado, na tunaamini sana tunauza biashara zetu kupitia mitandao. Huyu ni public figure, si ndio? Kwa namna yote ile una wish katika age ya mtoto wako sasa hivi abebe ujauzito. Ukiangalia kwenye ujauzito kuna miaka kadhaa ambayo mtu lazima uipoteze, miaka miwili mitatu fulani. Kwa future ya Paula kwenye ulimwengu wa entertainment, unatamani mtoto wako aingie kwenye majukumu ya kifamilia sasa hivi?
Kashakuwa
Paula, I think vijijini watu wanazaa hata na miaka 15, 14.
Tuko mjini sasa hivi.
Nisikilize, wanazaa hivyo. Kwa hiyo tusitake kujaji kwa sababu tuko mjini au kwa sababu Paula anaonekana kwenye mitandao mkamjaji. Mngeenda kwa jaji na watu vijijini ambao wanazaa na miaka 14, 15. Do you get my point? Sasa yeye mwenyewe akiona ni muda wake anataka kuzaa, utamwambia nenda katoe? Niende nikafungwe na serikali kwamba nimemtoa mtu mimba? Hiyo kesi sitaki, nina dhambi zangu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye anahisi huu ni muda wake anataka kuzaa, mwacheni azae.
Kwa hiyo Paula, hebu tuthibitishie ni kweli wewe mjamzito?
Hapana.
kanenepa.
Okay.
Nimenenepa tu, maisha
Kwa
Raha za bwana
mazuri.
hiyo hilo sio kweli, si ndio?
Omari.
Are you guys
Na nikiwa nayo mtaona kwa sababu mimba haijifichi.
unaishi pamoja na Marioo?
Lakini wewe uko tayari lakini sasa hivi.
Hapana, kwa nini aishi na Marioo?
Eh?
Nimuuliza.
Uko tayari.
Yaani aishi.
Sababu tayari umesha clarify kwamba